Itakumbukwa kwamba kuanzia mwaka 2022 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani ilianza mpango wake wa kuwahamisha kwa hiari wananchi wanaoishi ndani ya eneo la hifadhi hii ya Ngorongoro hapa wilayani Ngorongoro mkoani Arusha ili waende katika maeneo mengine nchini yaliyotengwa. Maeneo yaliyotengwa na serikali yalikuwa ni vijiji vya Msomera wilayani Handeni na Saunyi wilayani Kilindi, vyote mkoani Tanga, na Kitwai wilayani Simanjiro mkoani Manyara. Maeneo haya yote yana ukubwa wa kilomita za mraba 4210, yaani ni sawa na zaidi kidogo ya mara tatu ya eneo la jiji la Dar es Salaam lenye kilomita za mraba 1393. Uhamishaji huu wa hiari kutoka hifadhini Ngorongoro unasimamiwa na Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia Mamlaka ya Eneo la Hifadhi ya Ngorongoro NCAA, na ujenzi wa makazi mapya katika vijiji hivyo vitatu nilivyovitaja unaratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, ikiwa inashirikiana na kuhusisha wizara zingine za sekta muhimu katika mpango mzima wa uhamaji. Inatarajiwa wakazi karibu 100,000 ndio watakaohamia katika maeneo hayo matatu makubwa. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro linalotumiwa na binadamu hivi sasa pamoja na shughuli zake lina ukubwa wa kilomita za mraba 3,700 kati ya kilomita za mraba 8,292 za eneo lote la hifadhi hii maarufu duniani. Yaani 45%, karibu nusu, inatumiwa na binadamu pamoja na mifugo. Katika kufanikisha zoezi hili au mpango huu wa kuhamisha wananchi kwa hiari na kwa kujali haki za binadamu, serikali pamoja na mamlaka ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ziliamua kuweka mkakati maalum wa uelimishaji, uhamasishaji na uandikishaji ukijumuisha viongozi na watendaji wa serikali za mitaa ndani ya wilaya ya Ngorongoro na hususan katika kata 11 za eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Mkakati huu unafuata maeneo yaliyogawanywa katika kanda tano za kaskazini, kusini, mashariki, magharibi na kanda ya kati ndani ya tarafa ya Ngorongoro kwenye eneo husika lenye kata 11 na vijiji vyake vyote na vitongoji katika kata hizo. Wilaya nzima ya Ngorongoro ina tarafa ya Loliondo na pia kuna tarafa ya Sale ambapo Loliondo ina kata 8 na Sale, tarafa ya Sale ina kata 9. Kwa hiyo kata kubwa, tarafa kubwa ni Ngorongoro yenye kata 11. Timu ya uelimishaji, uhamasishaji na uandikishaji inashirikiana na wataalamu wa ustawi wa jamii kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru, na imeshawafikia wananchi wengi wanaohusika na mpango huu wa uhamaji wa hiari kwa kutembelea nyumba za ibada, minada, mikutano ya hadhara na kukutana na baadhi ya viongozi wa kimila, watu maarufu katika maeneo haya na wenye viti wa vitongoji na vijiji ambao ni wananchi wanaohusika na mpango huu. Lengo la mikakati yote hii ni kuhakikisha wananchi wanauelewa mpango huu wa uhamaji wa hiari unaojali haki za binadamu, umuhimu wa uhifadhi, sababu zake, faida na utekelezaji wake, ili kuondoa hofu au mashaka yoyote kwa wananchi wenyewe wa Ngorongoro, wananchi wote wa nchi yetu na hali kadhalika jumuiya ya kimataifa. Uandikishaji wa wananchi wanaohama kwa hiari hufanywa kwa kuzingatia nani ni mkuu wa kaya na idadi ya wategemezi, mali na maendeleo yaliyofanywa na kaya, idadi ya mifugo na utambulisho wa makazi kwa kutumia nukta za kijiografia. Taarifa zote hizi huwekwa katika vishikwambi vyenye mfumo uliobuniwa na wataalamu wetu nchini wa TEHAMA uitwao Ngoromso. Awamu ya pili ya uhamaji wa hiari imefanikiwa vema, kwani tangu mwezi Aprili 2023 hadi Aprili ya mwaka huu kaya 793 zimeitikia kutokana na mpango huu na kuandikishwa, na zote zimegawanyika katika kata na vijiji vyote vya tarafa ya Ngorongoro. Vijiji ambavyo vimekuwa na mwamko mkubwa hadi sasa ni Olpiro na Masamburai kwenye kata ya Eyasi pamoja na vijiji vya Naiyobi na Kapenjiro kwenye kata ya Naiyobi. Hadi sasa ni kaya 160 tu zilizoandikishwa ndizo bado hazijahama, ambapo 67 kati ya hizo zinasubiri uthamini na 93 zinakamilishiwa taratibu za kuhama, ambapo kuanzia wiki ijayo kama nilivyosema zitaendelea na utaratibu wa kuhama. Uthaminishaji na malipo stahiki kwa wahusika. Wakati kazi ya uandikishaji ikiendelea, timu ya wataalamu huendelea pia na kazi ya uthaminishaji, ambapo wakuu wa kaya huoneshwa fidia wanayostahili kwa mujibu wa mali za kaya na ulipwa fedha za ziada ambazo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassani, kila kaya aliagiza ilipwe shilingi milioni 10 za ziada baada ya fidia yote, na uhamaji hufanyika baada ya malipo haya ya fidia kukamilika pamoja na yale ya ziada, wananchi wenyewe kupewa nafasi ya kuvunja makazi yao au maendelezo na kuchagua mali wanazotaka kuhama nazo. Hapo ndipo usafirishaji wa watu, mifugo na mali zao hufanyika kwa hiari na kwa kuhakikisha wasafiri wanapata huduma zote safarini hadi kufika Msomera au popote pengine nchini wanapochagua kuhamia. Kwa wanaohamia maeneo mengine ya nchi, mbali ya usafiri wa kuhamia, wao hulipwa shilingi milioni 15 kwa kaya badala ya shilingi milioni 10 kama za wanaokwenda Msomera. Kwa wananchi wanaohamia sasa Msomera na baadaye itakuwa Kitwai na Saunyi, maandalizi huenda sambamba na uandaaji wa hati za nyumba ya vyumba vitatu iliyo katika eneo lenye ukubwa wa ekari 2.5 na shamba la ekari 5 watakayoyapata pale Msomera. Hati hizi hukabidhiwa kwa wakuu wa kaya wakati wa kuagwa wakiwa bado hifadhini Ngorongoro chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya ya Ngorongoro Mheshimiwa Kanali Wilson Sakulo. Wananchi wanaohamia Msomera hupewa chakula magunia 2 ya mahindi kwa kila miezi 3 kwa kaya kwa muda wa kipindi cha miezi 18 kuanzia siku wamehamia, ili wapate nafasi ya kuandaa mashamba yao. Wananchi hao pia hupewa malisho, majosho na maji ya mifugo yao, hujengewa shule za msingi na sekondari na vituo vya afya, mnada wa kisasa na vituo vya kuuzia maziwa, miundombinu ya maji, barabara, umeme, posta na mawasiliano ya simu na huduma za usalama kutoka jeshi la polisi na uangalizi wa serikali yetu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Handeni Mheshimiwa Albert Msando. Baada ya serikali kujiridhisha kwamba hamasa ya wananchi kuhamia ni kubwa, baada ya uelewa, inapenda kushauri na kusisitiza kwamba wale wote wanaotaka kwenda katika kijiji cha Msomera wafuate taratibu zote za kuhamia huko ili kuepuka usumbufu. Serikali inatoa rai hii kutokana na kupatikana kwa taarifa kwamba baadhi ya wananchi kutoka Ngorongoro huenda kusalimia ndugu na jamaa zao, na wakiona mazingira ni mazuri huamua kubakia huko huko na kuleta changamoto ya makazi na huduma zingine. Serikali inawashauri wananchi wanaopatwa na changamoto zote wawasiliane na serikali za vijiji ili wahudumiwe. Serikali inaendelea kuboresha makazi mapya ya Msomera na baadaye Kitwai na Saunyi ili kuhakikisha uhamaji huu wa hiari unakwenda vizuri kwa mafanikio na kwa kuheshimu haki za binadamu. Asanteni sana kwa kunisikiliza na sasa nakaribisha maswali.
Asante, naitwa Lucas Miovela, ni CEO kutoka Motive TV. Swali langu linaenda kwa maeneo haya hasa hususani wakazi wa kata zilizosalia kama Nokanoka na sehemu nyingine. Tumeona kunakuwa kuna wananchi ambao wanajitokeza mbele ya vyombo vya habari wakilalamikia kwamba huenda katika zoezi hili la uhamishaji wao waliosalia au waliogoma kutoka katika maeneo haya wamekuwa wakinyimwa stahiki za kimaradhi, hospitali, shule, vyakula na kadhalika, mbali na mwanzo walivyokuwa wakizipata kutoka serikalini, lakini sasa huduma hizo zinaonekana zimesitishwa. Labda serikali inasema nini juu ya matamko hayo ambayo yanakuwa yanatolewa na viongozi wa mila ambao bado wako katika eneo hili?
Lucas Mwevela umeuliza kwamba kuna swala la huduma za wananchi. Niseme tu kuna mambo mawili ya msingi sana ya kuzingatia. Moja ni ukweli kwamba serikali bado imebeba jukumu la kuwahudumia wananchi ambao mpaka sasa bado wapo. Nimetaja idadi, tunatarajia watakaohama ni na zaidi.
Na mpaka sasa kwa sababu tunajali kuwaelimisha wananchi, kuwapa nafasi wafanye maamuzi yao na kuwajengea sehemu watakaokwenda kuanza maisha mapya. Na sasa tuna nyumba kama nilivyotaja 263 kuanzia wiki ijayo zitaanza kupokea watu. Tunakwenda hatua kwa hatua, hatutaki kumtoa mtu Ngorongoro na kumpeleka kwenye sehemu yenye shida. Kwa hiyo huduma haziwezi kusitishwa kwa sababu mambo yanakwenda hatua kwa hatua. Lakini jambo lingine la kuzingatia ni kwamba kadri watu wanavyopungua, baadhi ya vitu vinaweza vikapungua. Mathalani, kama shule ilikuwa na watoto 500, wakiama watoto 200, haiwezekani serikali kwenda kujenga madarasa pale. Lakini nitoe mfano tu kwenye sekta ya elimu. Mwaka wa fedha huu unaokwenda kuisha sasa hivi, shule hizi za wilaya ya Ngorongoro, nazungumzia kata 11 zilizopo katika eneo hili, zimepokea jumla ya walimu 22 shule za msingi. Nitatoa mfano kwa mwaka jana wa fedha wilaya ya Temeke yenye watu karibu milioni 1.5 ilipata mwalimu mmoja. Ngorongoro yenye watu ambao hawajafikia 150,000 walimu 22. Mtu anayesema kwamba serikali haitoi huduma hapa inabidi awe mwangalifu kwamba serikali ina walimu wachache inaowachukua kwenye ajira kutokana na uwezo wetu na maandalizi ya walimu ili kupata walimu wazuri. Na Ngorongoro imetoa walimu 22, alafu eneo jingine lenye watu zaidi ya mara 10 ya Ngorongoro limepelekewa mwalimu mmoja. Huo ni mfano mmoja tu kwenye serikali inajali vipi wananchi walioko hapa. Kwa hiyo huduma zingine zitaendelea, lakini zinaweza zikapungua kutokana na uhalisia wa eneo. Kijiji kikiisha watu na kilikuwa na zahanati, hatutarajii tuendelee kujenga majengo ya zahanati katika eneo lile. Kwa hiyo serikali itaendelea kuwahudumia wananchi. Zipo baadhi ya huduma katika eneo hili ambazo zimeonekana kama hazipo kwa sababu wananchi waliamua wenyewe kuzusha maneno yasiyokuwa ya kweli. Kwa mfano, wapo wananchi waliozusha kwamba mahindi ambayo yanagawiwa na serikali si salama. Serikali imechukua mahindi yale imepeleka Msomera, inawapa wananchi wa Msomera. Hali kadhalika chanjo za mifugo na hata chanjo za watoto, wapo waliozua maneno kwamba si salama. Kwa hiyo mwananchi anaposikiliza maneno ya watu wenye nia mbaya akakwepa huduma fulani, asije baadaye akasema kwamba amenyimwa huduma hiyo. Mpango mzima wa serikali ni kujenga nyumba 5,000 ambazo zinatarajiwa kwamba zitachukua kaya zitakazohamia katika maeneo hayo matatu na kaya zingine zikihamia katika maeneo mengine nchini. Mpangilio wa mradi mzima ni kujenga nyumba 2,500 katika kijiji cha Msomera ambacho ndicho kinachopokea watu hivi sasa, nyumba 1,500 Kitwai na nyumba 1,000 Saunyi. Ujenzi wa nyumba hizi unafanywa na askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa gharama za serikali. Nitoe takwimu za uhamaji. Tangu awamu ya pili tumekuwa na awamu mbili. Awamu ya pili ilianza tarehe 24 Agosti mwaka 2023 na imekwenda mpaka tarehe 28 Aprili mwaka 2024, ambapo kaya 822 zenye watu 5354 zimeshahama, na katika hizo kaya 745 zenye watu 4855 zimehamia Msomera, kaya 77 zenye watu 499 zimeenda katika maeneo mengine ya nchi yetu. Idadi ya mifugo katika awamu hii ya pili mpaka sasa ni 21,136. Kama mnavyofahamu, watu hawa wanaohama ni jamii ya wafugaji. Katika awamu ile ya kwanza ambayo ilianza tarehe 16 Juni 2022 hadi tarehe 18 Januari 2023, jumla ya kaya 551 zenye watu 3,010 zilihama, ambapo kaya 503 zenye watu 2692 zilihamia Msomera na kaya 48 zenye watu 318 zilichagua kwenda kwenye maeneo mengine ya nchi yetu katika mikoa takribani 8. Jumla ya mifugo katika awamu ya kwanza iliyoondoka na wananchi hawa wa jamii ya wafugaji ilikuwa ni 15,321. Hivyo basi, katika awamu zote mbili za zoezi hili la kuhamisha au utekelezaji wa mpango huu tangu ulipoanza Juni 2022 hadi Aprili mwaka huu, yani mwezi uliopita, tayari kaya 1373 zenye watu 8364 zimeshahama.
Katika kijiji cha Msomera hadi sasa zimeshaenda kaya 1248 zenye watu 7547 na maeneo mengine nchini takriban mikoa 8 imeshapokea kaya 125 zenye watu 817. Jumla ya mifugo ambayo imeondoka na wananchi hawa ni 36,457, ambapo kati ya hiyo 30,314 imekwenda Msomera na 6,143 imekwenda katika maeneo mengine ya nchi. Takwimu za ujenzi pale Msomera. Katika kijiji cha Msomera kuna maeneo manne A, B, C na D, na tayari nyumba 1000 zimeshakamilika huku nyumba 737 kila moja ya vyumba vitatu zikiwa zimeshahamiwa na wananchi wanaotoka Ngorongoro. Nyumba 263 zilizobakia zipo tayari kwa ajili ya kupokea kaya ambazo muda wowote kuanzia wiki ijayo zitapelekwa Msomera. Nyumba nyingine 1500 bado ziko katika hatua mbalimbali za ujenzi ili kufikisha idadi ya nyumba 2500 katika kijiji cha Msomera wilayani Handeni mkoani Tanga. Ingawa upimaji wa viwanja vya nyumba umeshafanyika, lakini bado ujenzi wa nyumba zingine 1500 katika kijiji cha Kitwai na 1000 kule Saunyi haujaanza. Nyumba hizi pia zitajengwa na askari wa jeshi letu. Uhifadhi na utalii Ngorongoro. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro kama yalivyo maeneo mengine nchini ya utalii limeendelea kuimarisha shughuli za uhifadhi kwa kuimarisha ulinzi wa rasilimali za wanyamapori hususani aina ya faru ambao ni adimu si tu hapa nchini lakini duniani kote. Ngorongoro ni eneo maalum kwa faru weusi wakiwa katika mazingira yao ya asili. Mamlaka vile vile imeendelea kupambana na kudhibiti mimea vamizi na kuimarisha nyanda za malisho kwa ajili ya wanyamapori katika maeneo mbalimbali. Eneo la hifadhi ya Ngorongoro limeendelea pia kupokea idadi kubwa ya wageni ambapo kati ya mwezi Julai 2023 mwaka wa fedha huu ulipoanza hadi kufikia mwezi uliopita Aprili, tayari idadi ya wageni ilifikia 780,281. Hii ikiwa ni miezi miwili kabla ya mwaka huu wa fedha wa 2023/24 haujaisha. Mapato yaliyopatikana kutokana na wageni hao ni shilingi bilioni 188 milioni 519 361,412. Nitaje tena shilingi bilioni 188 na milioni 519 361,412 na kuvuka lengo lililowekwa la mwaka mzima wa fedha la shilingi bilioni 155.4. Idadi hii imeshazidi idadi ya mwaka uliopita wa fedha ambao kwa mwaka wote ulikuwa ni watalii 752,000. Haya ni matunda ya filamu ya Tanzania The Royal Tour iliyoongozwa na Mheshimiwa Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassani.